DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Maandamano ya kumbukumbu ya mwaka mmoja ya mashambulizi ya Oktoba 7 yafanyika katika miji mbalimbali nchini Ujerumani. Mwanaharakati wa upinzani wa Urusi auawa katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Na watu 70 wauawa kufuatia mashambulizi ya magenge ya wahalifu nchini Haiti. Habari kamili. Berlin. Maandamano ya kuadhimisha kumbukumbu ya mwaka mmoja ya mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel na vita katika ukanda wa Gaza yamefanyika mjini Berlin, Dusseldorf, Hamburg na Munich, huku moja kati ya maandamano hayo yakishuhudia ghasia. Polisi walishika doria ili kuhakikisha maandamano hayo yanafanyika kwa njia ya amani, ijapo yaligeuka na kuwa ya vurugu mjini Berlin wakati waandamanaji wanayoiunga mkono Palestina walipowarushia polisi mawe na chupa. Polisi imesema takriban watu 3,500 walishiriki maandamano hayo mjini Berlin, japo baadhi walijaribu kuvuruga amani na kuwasha fashifashi. Takriban watu 3,500 walishiriki katika maandamano yaliyoandaliwa chini ya kauli mbiu maandamano dhidi ya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza. Idadi hiyo ikiwa zaidi ya watu 1,000 ambao awali walijiandikisha kushiriki. Beirut. Vyombo vya habari vya Lubnan vimeripoti kutokea kwa mashambulizi manne ya anga yaliyofanywa na Israel katika eneo la kusini mwa mji mkuu Beirut, muda mfupi baada ya jeshi la Israel kuwahimiza watu waondoke katika ngome za kundi la Hezbollah. Shirika la habari la kitaifa NNA limeripoti mashambulizi mawili katika maeneo ya kusini, kwanza likilenga eneo la Saint Therese na lingine likitokea katika eneo la Burj al Barajne. Shirika hilo la habari limeelezea mashambulizi hayo kuwa makali. Mwandishi wa shirika la habari la AFP amesema madirisha yake yalitetemeka baada ya mashambulizi hayo, huku mwingine akieleza kusikia milipuko mikubwa. Tehran. Ratiba ya safari za ndege imerudi kama kawaida nchini Iran baada ya hali ya usalama kuwa nzuri, saa 6 tu kabla ya muda wa mwisho uliotangazwa wa kusitishwa kwa safari za ndege. Mamlaka ya usafiri wa anga Iran ilieleza kupitia taarifa, baada ya kuhakikisha usalama kwa safari zote za ndege, vikwazo vyote vilivyowekwa vimeondolewa na kuwa mashirika ya ndege sasa yanaruhusiwa kuendelea kupanga ratiba zao za safari ya ndege. Vyombo vya habari vikimnukuu msemaji wa mamlaka ya usafiri wa anga vimeripoti kuwa safari zote za ndege zilifutwa kutokana na vikwazo vya kiutendaji, japo bila kutoa maelezo zaidi. Wakala wa usalama wa anga wa Umoja wa Ulaya umeyashauri mashirika ya ndege ya Ulaya kuepuka anga Iran angalau hadi Oktoba 31 wakati wakiendelea kutathmini hali ya usalama ya anga. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Kiev. Mwanaharakati Ildar Dadin ambaye alifungwa gerezani nchini Urusi kwa kuupinga utawala wa Rais Vladimir Putin ameuawa katika uwanja wa vita katika mkoa walikokuwa akipigana kwa upande wa vikosi vya Ukraine. Kifo chake kimethibitishwa na vyombo vya habari vya Urusi na familia yake jana Jumapili. Dadin amesifiwa kama mpiganaji jasiri na aliyejitolea kimasomaso kupambana na Putin. Mwanaharakati huyo mwenye umri wa miaka 42 alihukumiwa kifungo cha miaka 2.5 gerezani mnamo mwaka 2015 kwa kuandaa maandamano dhidi ya mamlaka nchini Urusi. Moscow. Jeshi la anga la Urusi limefanya mashambulizi katika ngome mbili za wanamgambo nchini Syria nje kidogo ya Al-Tanf ambayo ni kambi ya jeshi la Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi RIA. Shirika hilo la habari likimnukuu kiongozi wa kituo cha Urusi cha maridhiano ya pande zinazohasimiana nchini Syria. Hata hivyo, halikuweka wazi eneo kulikofanyika mashambulizi hayo, japo limeeleza kuwa wanamgambo hao wameondoka eneo la Antafa linalopakana na Jordan. Port-au-Prince. Watu wasiopungua 70 wameuawa na wengine wapatao 6,300 wamekimbia makazi yao kufuatia shambulio lililofanywa katikati mwa Haiti na genge la uhalifu. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema katika ripoti yao iliyotolewa wiki iliyopita kuwa karibu asilimia 90 ya watu waliokimbia makazi yao wanaishi na jamaa zao, huku wengine asilimia 12 wakipata hifadhi katika maeneo mengine ikiwemo shule. Shambulio hilo lilifanyika mapema siku ya Alhamisi katika eneo la Pont Sonde, huku maelfu ya watu wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Na hatimaye Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied anatarajiwa kushinda uchaguzi wa urais nchini humo kwa asilimia 89.2 ya kura licha ya idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupiga kura. Hayo ni kulingana na matokeo ya awali yaliyotangazwa na runinga ya kitaifa baada ya kufungwa kwa vituo vya kupigia kura. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.